Ndugu yangu alisema njogu ndĩthikagwo na mĩguongo yayo. Neguo neguo, niko na siri. Tarehe 9 mwezi wa 9 kutakuwa na mazishi ya ndovu. Ndovu tutazika bila meno yake. Neguo neguo kana tiguo?
Majimbo Kalasinga kutoka kule Bungoma.
Harambee! Mimi nataka kupatia Kasongo tu warning moja kwamba siku ya tarehe 10 mwezi wa 8 next year tukipiga kura, vijana wote tutapanda matatu tuende mpaka State House. Kama anakataa tumtoe ndani. Harambee! Wewe Kasongo, tumekushika mpaka unapumua. Harambee! Mimi sijawahi ona president ambaye anapandisha bei ya always ya wanawake wetu. Harambee! Aende asiende?
Huyu leo atalala nyumbani kweli? Lakini mimi nitaenda nimtoe kesho. Sawa sawa.
Twasema hivi, ukimwona Ruto mwambie ya kwamba kelele itakuwa nyingi zaidi Kenya. Kelele itakuwa zaidi kama ataua vijana. Kelele itakuwa zaidi kama gunzu watapiga watu wa human rights. Kelele itakuwa nyingi kama bei ya kufanya biashara iko juu. Kelele itakuwa nyingi kama maisha iko juu. Harambee! Hadi asiende! Hadi asiende!
Aya, Mheshimiwa Clive Gesairo kutoka kule Nyamira.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? William Ruto, unaona umejifuta kazi. Akura zako ziko wapi?
Sisi ni nani?
William Ruto! William Ruto! William Ruto, umekuwa ukidanganya vijana kwamba umeajiri walimu 100,000. William Ruto, walimu 44,000 hawana kazi. William Ruto, safari yako imefika mwisho. Mimi ningeomba kitu moja, wale wako karibu na yeye, mwezi wa 8 mwaka ujao, mtoe kamba zote karibu na yeye kwa sababu atajinyonga. William Ruto, lazima uende nyumbani. Na William Ruto, ulisema hautaki miaka 10 ile ya kamwana, unataka wakupatie 5, kazi ikikushinda tutafute mwingine. Imemshinda haijamshinda? Imemshinda haijamshinda? William Ruto, pole pole peke yako enda Singapore.
Unaona maclients wangu venye wako wengi? Kesho tuko nao kule kotini. Mheshimiwa Oundo.
Harambee! Harambee! Watu wa mlima, hamjambo. Nyinyi ndio mlijitokeza mwaka ule uliopita 2022 mkapigia Ruto kura. Alikuja na Bible, alikuja na uongo, akawadanganya, mkampigia kura. Sasa imefika wakati mfanye kazi ile ambayo mlifanya, mpeleke nyumbani. Wangapi wanasema Ruto one term? Harambee! Nataka kuhakikishia sisi kama watu wa Linda Mwananchi tuna tajriba ya kujaa ya kutosha, tuna ujuzi wa kutosha. Kuna watu ambao wamesoma, tutasimamia nchi yetu ya Kenya kwa haki, kwa amani, kuhakikisha kuwa kila Mkenya pahali alipo amepata haki yake. Kwa hiyo tunaomba mwaka ujao, tafadhali chukueni kadi, tukutane kwa debe, tupeleke Ruto wapi? Ruto wapi? Asanteni sana.
Asante sana daktari. Mheshimiwa Obadia Barongo, engineer.
Harambee! Kwa sababu mumekuja hapa serious kabisa, na kwa sababu kazi ya kutoa William Ruto ofisini inahitaji watu serious, nataka mutingize kidole kabisa. Inua kidole yako juu, inua, tingiza. Hii sio ya Nyayo, hii ni ya kusema one term. Thika, Thika, huyu ametuwekea gharama ya maisha ikakuwa juu. Huyu amesababisha mpaka bei ya petroli ikapanda kupitiliza. As if that is not enough, anataka kutuletea Ebola hapa Kenya. Na kwa sababu anatuletea Ebola hapa Kenya, anataka sisi tufe, sio?
Na kama anataka sisi tufe, na sisi tunaomba kwamba hiyo Ebola itangulie pale State House. Harambee! Haya, tingiza ya mwisho kabisa, tingiza. Asante, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana. Sasa tuko tunaita spokesperson wetu, spokesperson wa Linda Mwananchi, Mheshimiwa Caroli Omondi.
Asante sana babu, asante sana. Thika oye! Thika oye! Kwanza nimekuja hapa kama katibu mkuu wa chama cha Azimio. Nimeleta salamu kutoka kwa Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta. Wangapi wamekaribisha? Nimeleta salamu kutoka kwa party leader wa Azimio Kalonzo Musyoka. Nimeleta salamu kutoka kwa Matiang'i, kutoka kwa Charity Ngilu. Hata pale Azimio tumewekea Riggy G kiti yake, siku ile atakuja atakalia vizuri. Haya, nataka kusema hivi, vijana wa milima, watoto wa Kikuyu sio waswara kuwindwa na polisi na risasi kila wakati. Hiyo tumekataa, hatutaki kitu kama hiyo. Kila wakati wa vijana wetu wanauliwa milima, hiyo tumekataa. Na tunaambia William Ruto ambie polisi, the youth of Milima are not target for police shooting practice. Hiyo hatutaki. Ya pili, ningependa kusema hivi. Unajua hapa Thika kuna wamekataa kuchunga wanakazi. Sasa tunaambia mzee Atwoli, either he styles up to start working for the workers or tuone vile atatolewa kwa hiyo ofisi. Hawangapi wanakubaliani tunataka mabadiliko kwa kotu? Nione kwa mkono, nione kwa mkono. Nataka kusema hivi, huyu Ruto anasema saizi ukienda kulipa na M-Pesa zake huko. Ya mwisho, huyu anatuambia sasa analeta Ebola, watu wawe wagonjwa hapa, na anataka Wakenya watembee uchi. Ameleta hata ushuru kwa mitumba. Ashindwe asishindwe, aende nyumbani asiende.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.